So guys, let me start saying that congratulations to those who are mothers. Yani congratulations kwa wale ambao wanaitwa mamama, na congratulations for those people who are about to be called mothers pia. Yani wale ambao karibuni insha Allah tutawaita mama pia, hao pia nao tuwape congratulations vile vile. Sasa tatizo langu hapa ambalo linakuja hapa ama shida yangu kubwa hapa linalokuja ni hii siku ambayo watu wanaita Mother's Day. Why is it called Mother's Day? It's good to celebrate your mother, it's good to love your mother because huyu mama ambaye tunamuita mama yetu sote, mimi na wewe, wallahi ni mtu ambaye amechukua hatua kubwa ama amechukua jukumu kubwa kutulea sisi mpaka pale tulipofikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kweli yatulinda, tufanya kila jambo, lakini mama ni mtu ambaye yatumika na Mwenyezi Mungu kutuleta sisi hapa duniani na kutulea tungali watoto wadogo mpaka pale ambapo tumefika. Pia sisi labda tunajiita mababa, tunajiita wababas, tunajiita mamamas, tunajiita majina yote yale, hata ambayo yajiita yeye ni rijal, yote imetokana na mama, kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha sisi kuja hapa duniani. Sasa shida inakuja hapa ya kwamba kuna watu kadhaa ambao waliketi pamoja na wakaamua ama wakatokea event fulani wakasema ya kwamba ikifika siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 basi itakuwa siku ya wamama duniani. Alafu sasa watu wengine ambao tumekosa haya ama watu wengine ambao tumekosa cha kufanya, tunaichukulia hiyo siku muhimu sana, ama tunaichukulia hiyo siku ndio siku pekee ya kwamba tu celebrate wazazi wetu ama tu celebrate mama zetu, in a way that ikishafika tarehe 12 hivi unaona watu wanaanza kumpost mama yao, au unaona watu wanaanza kumchukua mama kumpeleka outing, unaona watu wanaanza kumfanyia ma surprise mama, kumtafutia mazawadi, kumfanyia hivi na hivi. It's good, so it's ni kitu nzuri kumfanyia surprise, kumpa zawadi, kumfanyia vitu vyote ambavyo wamfanyia hiyo tarehe, lakini pia ni vibaya kumwacha mamako ateseke kwa huo muda wote kwa mwaka mzima, ili usubirie mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 ndo ili uje umfanyie surprise, ama ndo ili uje umuonyeshe mapenzi, ama ndo ili uje ujitokeze wewe pia ujifanye kambe kama unampenda ama unamjali sana, wakati ile the whole 365 days ambazo zina accumulate kwenye mwaka mzima ulikuwa unamwacha, ama ulikuwa unamdharau, ama ulikuwa humshughulikii, ama ulikuwa umuonyesha yani yeye ni kama kiatu tu yani vile. Lakini imefika siku moja ambayo wameiita Mother's Day, of which hatujui wengi wetu kwamba hii Mother's Day imetokana na nini mpaka ikaja ikaitwa Mother's Day. Tunafikiria kwamba that's the only day ya kwamba tunafaa kucongratulate ama tunafaa kuappreciate wazazi wetu, ama ndio siku pekee inafaa sisi tuwanunulie wazazi ama tununulie mama yetu zawadi. Wallahi, there is something wrong going here. Yani kuna kitu ambacho chakosekana, na nimeamua nisimame niongee kwa sababu nimefikiria kutoka asubuhi. I've been thinking of this, nikaona labda kuna mtu atakuja atasimama at least apinge, but I've seen some content ama I've seen some videos ambao watu mpaka saa hii tunavyoongelelea saa 12 they are still talking about Mother's Day. Na yes, ni Mother's Day kwa sababu hata kwenye kalenda ukiangalia bado kalenda za kizungu amecategorize kama Mother's Day, but sasa it doesn't mean that it's the only day that we are supposed to do good to our mothers. Haimaanishi hivyo. Wamama zetu ni wamama zetu, wanafaa fadhila zetu, kwa sababu hao wametupa fadhila nyingi sana ambazo wakitoka kwenye meza wakituambia, "Mama wewe baba, hebu njoo tupige hesabu kuanzia nilipokuzaa, unilipe ile Pampers ya kwanza ambayo nilikuvisha, yale maziwa ya kwanza niliyokunyonyesha, unilipe mwenyewe sumni baada ya shilingi baada ya makumi baada ya maelfu." Wallahi sidhani kama kuna mtu atakuwa na ule uwezo wa kulipa hiyo pesa yote. It's a lot of money. Ni pesa nyingi ambayo haihesabiki, na wazazi wetu hata hakuna siku hata moja washaketi wakafikiria kwamba kuna siku nitakuja nitamdai so and so and so ili nipate pesa zangu zile ambazo nilimlea kutoka yeye ni mchanga. Kitu cha kufanya hapa, kitu kikubwa, kuwalipa wazazi hatuwezi tukawalipa. Tuseme tu ile reality, we cannot pay our parents. Wewe kama ni mama, I'm very much sure unaelewa jinsi gani wewe ulichukua sacrifice kwa mtoto wako mpaka pale alipofikia. Wengine walikosana na mabwana zao, lakini they didn't care about the husband, they only care about the kids. They cared a lot about the kids more than even their husbands. Yani in a way that mpaka mtu akipigwa vita na bwanake, yacheki yamwambia bwana, we if you want to go just go, leave for me my kid, Acha mimi nikae na mtoto wangu hapo, ukitaka kwenda nenda. Alafu jitoto lenyewe kwa sababu lishaanza kumeamea manywele sehemu zingine huko, limekuwa jikubwa mwanzo. Hii mijitoto miume hii sana sana, astaghfirullah, inakuja inaanza kumshiti mama yao, inaanza kumwona baba ni bora zaidi kuliko hata mama yao, na kuanza kutukana mama, asijue ya kwamba mamake kuna siku alikuja akapigwa, labda yeye akiwa ndani ya tumbo. Kuna siku mama yako wewe ama mama yangu mimi, labda alikuja akateswa ama akanyimwa chakula, akapigiwa kelele na mzazi na babako. Labda baba alikuja akakataa ule ujauzito akasema hii mimba si yangu, lakini mama akachukua hiyo pride akasema huyu ni mtoto wangu, nitamlea kivovote vile, nitakula kile yeye atakula, mtoto wangu atakula kile ambacho mimi nitakula, na mtoto wangu atalala pale ambapo mimi nitalala. Lakini mwisho wa siku hizi fadhila tuzikumbuki, tunasubiri mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 ndio tukumbuke hizi fadhila zote. I think it's wrong. Nadhani kitu mwafaka ni uketi, ukishaona if you are, kama uko karibu na mzazi wako just visit her. Kama uko mbali make a call to greet her at least, hata kama communication ni ghali, basi isizidi hata wiki 2. Utafute kwa mwezi mara mbili mara tatu kama communication iko expensive. So it's not about lecturing. I'm not lecturing anyone, lakini ni ile tu twakumbushana, twachanuana kwa sababu twajisahau wengi wetu, na tukijisahau ni vizuri ama ni bora tukija tukikumbushana pia. Nafikiri nishaongea cha maana, sijakosea mtu wala sijaambia mtu, japo ni kitu ambacho kiko cha ukweli. Kuna watu wengi sana ambao wanajisahau in a way that they're just waiting until ikifika ile siku, sijui kama example of Father's Day. Yani wewe hauwezi ukamshukuru baba yako ama hauwezi ukamappreciate baba yako ama hauwezi ukamnunulia baba yako zawadi mpaka ifike ile siku ya Father's Day. The other thing ni ile Valentine Day. You cannot do anything good to your wife ama hauwezi fanya kitu kizuri kwa bwanako ama kwa boyfriend wako ama kwa girlfriend yako mpaka ifike ile Valentine Day ndo mnunulie maua, sijui mfanye nini na nini, umpeleke starehe, sijui kuna huku na huku. Why should you wait for that specific day? Kwa nini usivifanye vikuwe vitu vya daily basis, ndo at least mzazi wako ajue kweli, yes, hapa nilizaa, sikuzaa ng'ombe, astaghfirullah. We have to, I think ni vizuri tukizoesha wazazi wetu ya kwamba we love them each and every day, wasikae wakisubiria kwamba mpaka ifike tarehe 12 ama mpaka ifike tarehe fulani. Nafikiri si vizuri. Mimi na wewe tujirekebishe kama tupo wale ama iko ni ile group ambayo tunaiongelelea sahii. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.